Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Burudani na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, namzungumzia Gamondi, na habari hii inasema mitego miwili Yanga hii hapa, mitego miwili Yanga hii hapa. Kamata gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi ijayo Young Africans kushuka dimbani kuweza kumkaribisha El Merreikh katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 1 kamili za usiku kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Katika ukurasa wa 6 ndiko ambako taarifa hii inaendelea kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Kapombe Shabalala wanatupima, Kapombe Shabalala wanatupima katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbuni wanataka kuwa kileleni huku marefa wanalea ubabe Bongo katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ukurasa 12 gazeti la Mwanaspoti linaandika Singida ya kimataifa yatoa neno huku Simba yampa nguvu Mbrazili, haikuwa hat-trick katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika mbivu mbichi kujulikana Septemba 30 na Septemba na Oktoba 1, Simba na Yanga nani kuweza kutinga katika hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika ukurasa 21, ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ratiba ya EPL leo hii, Man United kuweza kushuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Crystal Palace majira ya saa 4 kamili za usiku pale katika uwanja wa Old Trafford. Katika ukurasa 3 na ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na mzungumzia Che Malone, na habari hii inasema Che Malone yupo fiti, Robertino mjaza madini Kennedy kuwa na Malone huku kuwapa mechi ya kirafiki leo ili kuweza kupata muunganiko. Asema lengo ni Power Dynamos ife katika uwanja wa Chamazi pale katika siku ya Oktoba 1 katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yataja jeuri yao kwa Al Merreikh katika ukurasa 3 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Klopp asifu Nunes kuweza kuimarika katika ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Machinga. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa timu ya Serengeti Girls, na habari hii inasema Serengeti yaichapa tena Morocco goli 2-1 katika uwanja wa Chamazi. Oliveira tutapiga Power Dynamos ya Zambia katika ukurasa 6 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbeya Kwanza yaifumua Mbeya City goli 4-0 huko Mtwara katika ukurasa 3 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahabari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha yupo mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Stefano Aziz Ki pamoja na Yao Yao akiwa mkabara kabisa na wachezaji wa kikosi cha El Merreikh katika mchezo wa kwanza uliochezwa pale katika dimba la Pele Kigali Rwanda. Na habari hii inasema kocha wa Al Merreikh Yanga inaogopwa katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club yajigamba kuweza kuifunga Power Dynamos katika uwanja wa Chamazi, huku hali mbaya Man United wachezaji wafunguka mazito katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti La Habari Leo kunako siku hii ya leo kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni waziri wa michezo, na habari hii inasema Ndumbaro tuko tayari AFCON 2027. Ndumbaro asema Tanzania tuko tayari kwa AFCON 2027, huku Mwamnyeto arejea aitaka mashabiki Mwamnyeto arejea aita mashabiki kuweza kuisapoti timu yao kuweza kutinga kutoka hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Luvanga kuwakabili Ivory Coast leo, huku Rayon Sport na Al Hilal hakuna mbabe katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. RT yampa Magdalena maua yake katika ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Kibu Dennis Mkandaji akiwa katika uwanja wa mazoezi, na habari hii inasema mizuka juu tizi la Simba usipime, mizuka juu tizi la Simba usipime, huko Bunju ambako wanajiandaa kuweza kuivaa Power Dynamos hapo kutokea pale nchini Zambia katika mchezo ambao utachezwa Oktoba 1 mwaka huu 2023, huku Twiga Stars Ivory Coast kumalizana ubishi leo WAFCON katika ukurasa 6 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Harambee Stars yajipima dhidi ya Urusi kwa Oktoba 16, huku kocha PSG afunguka kuumia Mbappe katika ukurasa 3 wa gazeti la Sport Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mabosi Yanga aanika mikakati ya kuweza kuiua El Merreikh katika ukurasa 3 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kileka kando gazeti la Tanzania Leo. Sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Sport Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Sport Uelekeo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, yupo sambamba mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, na habari hii inasema wamekata pumzi, wamekata pumzi. Nani hao? El Merreikh kuelekea katika mechi ya marudiano ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku burudani ya rejea wiki hii ambako Simba na Yanga watashuka dimbani kuweza kuiwakilisha Tanzania pasipo kusahau Singida Fountain Gate na Watanzania ndani ya fainali ya American Got Talent katika ukurasa 7.